Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Fresh Thursday kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Hapa nimekusogezea list ya wasanii 10 waliotazamwa zaidi kupitia YouTube, ambapo namba 1 inashikiliwa na Diamond Platnumz ambaye ana jumla ya views milioni 38.1. Namba 2 inashikiliwa na Rayvanny akiwa na views milioni 13.2. Namba 3 ni Harmonize akiwa ana zaidi ya views milioni 13.2, na namba 4 ni Marioo akiwa na views milioni 10.2. Namba 5 inashikiliwa na Zuchu akiwa na views milioni 9.4. Namba 6 inashikiliwa na Mbosso akiwa na views zaidi ya milioni 7.5. Namba 6 inashikiliwa na AliKiba akiwa na views milioni 4.4, na namba 7 inashikiliwa na Zabron Singers akiwa na zaidi ya views milioni 3.5, na namba 8 inashikiliwa na Lavalava akiwa na views milioni 3.5. Namba 9 ni Jay Melody akiwa ana zaidi ya views milioni 2.9, na namba 10 ni Martha Mwaipaja akiwa ana zaidi ya views milioni 2.8. Moto wa Martha Mwaipaja kwenye YouTube huwa sio wa polepole, yani ni mwanadada ambaye anapiga views nyingi sana, na ukiangalia anafanya gospel. Umeona, so congratulations kwa Martha Mwaipaja kwa kupiga mwingi, kwa sababu kukaa kwenye hii list sio kitu kidogo. Sasa story hii pia bana ameiripoti Mido Simba kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ameposti na kuelezea wasanii ambao wamefanya vizuri kwenye YouTube kwa mwezi Mei kwa mwaka huu 2022, ambapo akaweka list pale vizuri. Sasa kwenye ile cover, I mean posters cover ambayo ameiweka pale, hajaweka picha ya Rayvanny, kitu ambacho kilimkwaza sana Rayvanny, hata kupita kucomment pale kwa kuandika "Stop this, don't put my name here." Umeona, so Rayvanny alichukizwa sana kwa kutokuwekwa picha yake pale, mbali tuna kwamba yeye ni namba 2 kwa views kwa mwezi huu Mei. So Mido Simba pia baada ya kugundua hilo akaposti tena kwa mara ya pili na kuweka picha ya Rayvanny pale kwenye cover, umeona na kuirejea posti kama ilivyokuwa mwanzo. Then Rayvanny akarejea tena kwenye comment pale na kuappreciate kitu ambacho amekifanya Mido Simba. So kuna watu ambao wametafsiri kama kitendo cha Rayvanny kukasirika kama ni ushamba hivi, lakini pia kuna wengine wameungana naye kwamba no, ana deserve kuwa pale, so kwa nini hawakumweka pale, wanaweka watu wengine? Kwa sababu yeye ameshika namba 2, so kwa nini asingewekwa picha yake pale? So walimkosea. Maoni yako ni yapi ambayo unanisikiliza sasa hivi? Unaweza kushare na mimi hapo. Halafu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Till next time, I.